Cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousin sio ukabila. Cousin, anybody who is against Ruto is your cousin. Iwe ni Mkalenjin anapinga Ruto, iwe ni Mjaluo, iwe ni Mluhya, huyo mtu ni nani? Cousin yako. Sio mambo ya ukabila. Hi cousins. Na kama wewe uko na shida sana na neno cousins, mbona sisi Waluhya wakati tunaitananga na Wajaluo mashemeji, mbona hamkasirikangi? Na mbona Raila wakati wanaitana na Ruto my brother, mbona hamkasiriki? Hi cousins. So mimi nasema hivi, ninasema kwamba sisi tuko kitu kimoja na tumeelewana kama nchi. Na nimesema neno cousin sio ukabila, sio kusema makabila fulani. Anybody who is against Ruto is your cousin. Usiangalie kabila yake. Ukiona tu mtu yoyote anapinga Ruto, iwe ni Mkalenjin, iwe ni Mjaluo, iwe ni nani, mwambie hi cousin. Salamia mwenzako saa hizi, mwambie hi cousin. Kila mtu salamia mwenzako. Salamia mwenzako, mwambie hi cousin. Hata media salamieni, mwambie hi cousin. So, see, it is not about tribe. It is about an enemy of your enemy is your friend. An enemy of your enemy is your cousin. An enemy of Ruto is your friend and is your cousin.
Yes.
It is not about tribe. Wengine wamechukua ati Gachagua alimaanisha ukabila. No, he only meant that aliona Wakamba wanapinga Ruto. So akamaanisha kama nyinyi mnapinga Ruto then you are our cousins. Akienda kwa Wakalenjin si ametangaza anaenda Rift Valley. Utasikia akiwasalamia hi cousins kama wanapinga Ruto. Akienda kwa Waluhya ukitasikia akiwasalamia hivyo. Akienda kwa Wajaluo, sio ati Rigathi Gachagua hatuendi kuchagua Rigathi Gachagua kuwa president na hatuendi kumpatia nafasi yoyote. But Rigathi Gachagua is an asset as long as he will help us to remove Ruto from power. Yeye kazi yake ni kutuondolea tu mawe kwa barabara.
Yes.
Lakini kuna driver ya hii mawe yeye atuondolee tu.
Ya gari.
Ile mambo Rigathi Gachagua anaongea ni mambo mzuri. Na mimi nashukuru Mungu. Na wewe kama ni Mkristo kamili, kama unapenda Mungu, inafaa ushukuru Mungu kwa kutuletea baraka impeachment Kenya hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Shukuru Mungu kwa kutuletea baraka impeachment. Imagine kama Ruto hange impeach Gachagua, tungeweza huyu Ruto 2027? Tungemweza? Hatungemweza. Lakini Mungu aliona hao watu watateseka. Wache niingie kwa roho ya Ruto aimpeach Gachagua ndio hao watu waweze kutoa Ruto 2027. Hatungemtoa. Bwana asifiwe.
Amen. Pilato na Farao wakakosana.
Divine intervention. Thank you. It was divine intervention. I'm telling you, this journey is not about a tribe. We are not competing as tribes. We are not competing as tribes. We are competing with bad governance. It is all of us Kenyans against bad governance and corruption. It is all Kenyans against bad governance and corruption and abduction. Na wote saa hizi mumepata kwamba abduction haijui kabila. Ikifika kwa abduction hawachagui kabila. Uwe kwa serikali, uwe nje, utakuwa nini? Utakuwa abducted. Na sisi watu wa upinzani tunajiuliza kama mtu wa serikali anaweza kuwa abducted na wawe njia hiyo, sisi watu wa upinzani watatufanya nini? It will be worse. Lakini tunakemea hili swala la abductions. Tunalikemea. Mimi nataka niseme, nataka nimalize kwa sababu wazungumzaji ni wengi. Watu wako na mambo mengi ya hii weekend mzima wanataka kuzungumza. So mimi nataka kumaliza kwa kusema hivi. Mambo ya finance bill ndio namaliza nayo. And it will take me only 2 minutes, Mr. Chairman. Finance bill Ambayo imetengenezwa hapo, kuna vitu mbili, kuna finance bill na budget estimates. Finance bill na budget estimates. Na nimesema na leo hata nikasema, Mbadi hawezi tumia finance bill kubadilisha katiba ya Kenya. Hiyo ukora hatutaki. Huwezi tumia finance bill kubadilisha katiba ya Kenya. Huwezi kuamend section 59A 1B of the Tax Procedures Act kusema kwamba unaruhusu KRA iingilie privacy ya watu. Hiyo ni kubadilisha Article 39 of our Constitution ambayo inasema every citizen has a right to privacy. Huwezi tumia finance bill kubadilisha katiba ya Kenya. Na vitu zingine mingi ambazo zimekuwa proposed hapo, ambazo leo nimepeana memorandum kwa bunge kupinga sections of the finance bill. Na nataka Mbadi uraundia achukue maoni ya wananchi na aweke hayo maoni maanani, na wasifanye ile mchezo walifanya 2024. Wasifanye ile mchezo walifanya 2024. Msijali na huyo ndugu yangu amefurahi kwa sababu anajua Ruto anaenda nyumbani. Akijua Ruto anaenda anakuanga na furaha kama hiyo. Na mimi namaliza kusema hatuna wasiwasi na 2027. Ile wasiwasi tuko nayo ni after 2027. Ruto tulimruhusu kwa sababu tulijua hana numbers zozote, tulimruhusu achague IEBC yenye anataka. Si tulimruhusu akachagua marafiki zake. Si hao commissioners wote ni marafiki zake. Tulimruhusu afanye vile anataka. Tukasema hata akitaka aweke relatives, aweke nani, aweke. Kwa sababu tunajua we shall defeat him hands down. Ule mtu ambaye kushinda rais Kenya hii, kumshinda ni rais, ni Dr. William Samoei Ruto. Kwa sababu life saving machine yake ni Raila Amolo Odinga. Na sisi tunaheshimu Raila. Raila amepigania hii nchi, hatuna shida na Raila. Shida yetu ni Dr. William Samoei Ruto. Mungu awabariki, asanteni.
Thank you very much, Kibera.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Majina ni Bwire. Mimi ni mtu wa Tawe na pia mimi ni Mkenya halisi. Na kuna mambo mawili matatu ambayo nataka kuongea. Jambo la kwanza nitaanza na kuongea kuhusu hii finance bill. Okay, let me talk about the budget. Kuna mwenzangu amechanganyua hiyo budget hapa and he said that this budget only has a lot of things to do with expenditures. And these expenditures are very well highlighted, but they are not telling about the revenue. How much were we able to raise in the recent financial year, and how much are we projected to raise in the next financial year? When we talk about expenditure and revenue, there is one thing that we are forgetting to address. This is something to do with the development. For the country to be called a developing country, there must be something in that budget which is an indicator of development. And for us to develop, some things have to happen. Okay? One thing that is supposed to happen for us to indicate or show any signs of development is one, employment. To guarantee employment, something to do with reviving or creation of industry must be proposed in that government, in that budget. When there's something like that in the budget, it's an indicator that the government is going to develop, the government or the country is going to develop. Because when we revive parastatals, when we revive industries, youths are going to get employed. Okay?
Let's say kwa mfano, tumerevive Mumias Sugar or Nzoia Sugar. There will be massive employment of Kenyan citizens. Not only that, we are also going to have suppliers. Are we there? Not only that, we are going to have a lot of things. Kwa sababu mahali ambapo kuna kiwanda na kuna wafanyikazi, they have to eat. Are we there? Now, since we have entrepreneurs, they'll try to build a hotel or a restaurant near that industry. Are we there? So that the people who are working can go there for lunch. That's an indicator that there is enough circulation in the money, in the economy. There is enough circulation of money in the economy. And the government is able to collect tax bila kufinya watu. Are we there? But when you come up with the budgets that only shows indications of expenditure and you're not showing us clear methods of how you're going to recover that money, the country is failing.